Mtu asikwambie usiajiriwe. Mtu asikwambie ati acha hiyo kazi yako uanzishe biashara. Watu wa biashara wakikwambia vile store kinaozea kwa store. Mtu asikwambie kama hujajipanga usianzishe biashara. Unaweza acha hata kazi unalipwa 50,000 uanzishe biashara inakupea 1K kwa sababu mtu alikudanganya ukaingia kwa mtaro. Usiajiriwe. Kama president ameajiriwa. President mwenyewe ameajiriwa. Mimi nimeajiriwa. Sawa? Lydia mwenyewe ameajiriwa. Lydia ni huyu, ni mdosi wangu lakini ameajiriwa. Lydia anauza Isuzu. Ukitaka basi, ukitaka pickup, ukitaka double cab, Lydia from Isuzu, Lydia anakuuzia, si ndio? Na si lazima ukuwe na pesa yote. Unaweza pata hata gari kama a pickup uko na 190,000. Unaweza ekelea hapo, bora uko na account mzuri, bank inaweza finance na wewe unakuwa sawa. Una contact to Lydia, unapata gari. Ukitaka hata matatu ya biashara, lori, basi zote Lydia anaso. Namba ziko hapa, mpigie akupee discount, akusikie, unaona, akutengenezee bei vizuri hapo na mambo itakuwa sawa, si ndio Lydia? Mtu asikwambie ati nguo fulani haivaliwi na fulani. Ati hii nguo haiendani na hii nguo yangu. Wewe unasema hivyo kama nani? Ati fashionist. Ati unakuja kuniambia hiyo kiatu haiendani na hiyo nguo, inaendana. Design ni mimi nimecreate hii. Ukiniona na nguo ati color zimematch vibaya, hiyo ni kulingana na wewe. Kulingana na mimi, hii ni design yangu mpya. In fact, mnafai mkopi muanze kuvaa. Unavaa tu umemix orange, yellow na green na unasema hii ni design ya Tom. Sawa? Mafans wangu nataka kuwapea credit by the way ya bure kwa sababu ya hiyo hasira. Nataka kuwapea credit hii mafans wangu ni ya 100 na ni mingi kama that hivi. So that people will get this credit. Una kitu unataka kufanya kama wewe ni fan wangu ni rahisi tu, unaweka sound yangu moja kama Skiza tune, labda ile ya missed call, labda ya nini, unaweka hapo. Ukiweka hii credit na kupea. Sawa? Unanitumia kwa hii namba, just send this one, unionyeshe umeweka Skiza tune yangu, alafu nakuwekea *811*926#, utakuwa umeweka Skiza tune na mimi nikutumie credit. *811*926# utakuwa nasikiza tune yangu na credit mzima, credit mzima, credit munini, credit munini. Ukikuja kwangu mambo ya ati unajifanya utaki chakula nikubembeleze itakuwa ngumu. Utakuwa unaniambia atie ni kama nimeshiba na kuachilia. Atie nilikuwa nakimbia. Alafu nikisha kulazimisha ukule, wakati kabla ukule ulikuwa na haraka. Ukishakula haraka inaisha. Ati unakaa hapo unashindwa kuenda. Alafu umeanza kulalalala kwa viti. Sasa tena ni sisi tukuamushe ati tunataka kulala. Hata kama viti ni amazing aje. Hata kama viti zimetoka Urban Sofas, usilale hapo. Pia wewe unaweza pata sofa yako kama hiyo. Ukiangalia kama hii, unaona hii ni spring tupu. Ukikula utakosa kulala kweli kama hii ni spring tupu. Spring tupu, bei ya mwananchi wa kawaida. Kala zote unataka, design yote unataka, Urban Sofas tunaunda. Sawa? Ukitaka kitanda, ukitaka viti, ukitaka furniture zote. Ona hata hii, ona haka. Ona haka. Na bei ni ile ambayo unaweza. Namba ziko hapa, ukiangalia kwa mitandao wako hapa, unaweza finya order. Order yenye unataka kwa hizi zote. Yeah, so welcome to Urban Sofas, tuko Northern Bypass, ukienda na Kahawa West from Kiambu Road, si ndio? Ingia hapa, chagua moja, alafu ukae vizuri, si ndio? Ati nivae hivi alafu tukose kupatana. Ati siku nimevaa hivi mnajificha, mtapatikana. Siwezi vaa hivi alafu mjifiche. Hii ni luku ya kutoka 6 a.m. to 6 p.m.
Wasipoona enda kwao. Wasipoona kama umevaa hivi, enda nyumbani kwao, waambie leo nilivaa hivi. Ati nimevaa hivi, unanitumia message kuniambia ati meeting has been postponed. Itafanywa. Hiyo meeting ni itafanywa. Hii mambo ya ati unakutana na mimi wakati nimevaa vibaya, wakati navaa vizuri unajificha. Na unajua nani amenivalisha hivi leo? Unajua nani amenivalisha hivi leo? Sharpman Couture. Details are here. Kama unataka suti kama hii utaipata, na bei ni ile yako, ni kwa sababu ni wewe. Sharpman Couture, upate suti moja hatari. Lakini Khaligraph hapo haukufanya vizuri bwana. Unaanzisha vita na Watanzania, alafu mkishapigana kidogo unasema pole. Sasa na wale wasanii walikuwa wameshatoa ngoma na hawajapost. Sasa msanii ako na video na audio ya matusi ataachilia wapi? Itakaa ni kama wanaanzisha vita yao. Itakaa ni kama ni vita fresh na sasa ikatae kupenya. Kwa hivyo tafadhali Khaligraph, rudisha vita kidogo. Wale wasanii wa Tanzania na wa Kenya walikuwa na wimbo za diss wa post, tafadhali. Na ndio sababu nimesimama kwa barabara ni address hiyo. Ukiangalia hapo next to Signature Mall ni Rio Upesi. Pale mahali nawaambianga unaweza kuja utulie siku moja, siku mbili. Furnished studios, one bedroom, two bedroom. In fact, 5 minutes from the airport wale mnatoka nje ya Kenya. Alafu it is around Sabaki Mombasa Road. Unaingia hapo, hapa ni Pizza Inn na hapa ni kwa mall hapa kando. Supermarket iko hapa, ni kwa barabara tu unaingia, una relax. Security iko safi, kila kitu iko sawa. Alafu ukiniona na kitu mzuri, sema iko sawa na uende. Mambo ya ati kila saa unaniona na kitu mzuri unasema hey, hii lazima niende nayo. Kwa mimi nilienda kununua yako. Eh? Ati unakuja kwangu unaona kasweta mzuri unasema hii ulitoa wapi? Hii siwezi kuachia. Huwezi niachia yangu. Ukiniona kitu mzuri wewe enda nunua yako kama hiyo, wacha kuchukua zangu. Kwani mimi sihitaji vitu mzuri? Na hii ni ya kila mtu. Leo hakuna advert. Hii ni ya kila mtu ambaye ana watch. Tafadhali, kama wewe umekuwa ukiwatch content yangu na unafurahia, nipigie kura. Kuna link iko hapa kwa profile hapa, ukifinya profile yangu nipigie kura hapo. Finya tu hiyo link ikupeleke unipigie kura, ni free. Mambo ya ati utangoja useme ati hizi kura Tom aliibiwa. Niliibiwa na huku nipigia, niliibiwa gani? So wewe finya hiyo link, angalia jina yangu, piga kura. Sisi wote ni wengi, ukifinya tu hapo tumemaliza hii mchezo, si ndio? Kama wewe ni fan wangu, finya hiyo link hapo, alafu tushinde mapema na mapema. Nikikwambia si yuko around, alafu upatane na mimi, huyo sio mimi, sawa? Nikikwambia si yuko around alafu upatane na mimi, in fact wewe ndio ujifiche, sawa? Sitaanza kushikwa na aibu ati juu yako, wewe jifiche. Na kama wewe ni mdosi wangu na nilikataa kuja kazi, nilisema mimi ni mgonjwa, na upatane na mimi napiga sherehe, saa hiyo ndio nimepona, sawa? Nimepona saa hiyo. Nikwambia ati niko Dubai na upatane na mimi Eastleigh, pia wewe uko Dubai, sawa? Kutoka saa hii unaona hii video niko around ndani ya BBS Mall hapa Coffee and Cafe. So hata mi nayo sitakataa kukula ati sijalipa rent. Rent ndio kitu ya mwisho mtu anafai kufikiria. Kula ushibe, alafu unaona hata akikufungia, hata ufungiwe uende ulale kwa kichaka, mtu ameshiba asikiangi baridi, sawa? Fukuzwa, enda ulale huko kwa mitaro, eh? Unageuka tu unadhani ni duvet. Mtu ameshiba asikiangi baridi. Unajua rent ni mingi sana. Rent ni pesa mingi unapea mtu tu ati amekaa, ati mwenye nyumba amekaa tu anangoja pesa yako. Pesa imefanyiwa kazi hivyo, eh? Usifanye hiyo. In fact usilipe rent kwanza, eh? Akitaka kufungia kuja kwanza ulale hapa kwetu ndio upe. Saa hii ukipewa lift unachanga ya mafuta.
Saa hii ukipewa lift unachanga ya mafuta. Mambo ya ati unakaa hapo, tukifika kwa petrol station unajifanya busy. We, mafuta iko 211. Ukipewa lift unachanga ya mafuta unless unawekewa Ruiru, unless hiyo mafuta unawekewa Ruiru, kwa sababu saa hii Ruiru ukiwa na 1,000 uko na full tank. Mambo ya ati unatulia hapo ati mpaka nikinunua maji unasema pia yangu nilipe, eh? Na bado ukipewa lift, eh? Mambo ya ati ukiona vitunguu unaanza kununua, sijakupeleka shopping, sawa? Ukipewa lift changa mafuta saa hii, hakuna kupewa lift na mafuta imepanda hivyo. Panda.